Ni kwamba tumefundishwa sana kwamba positive mental attitude ni Christianity. Yes, if only you are expecting for positive things to happen, don't preach the gospel. Kama wataka mambo mema tu ya kupate, usikasirikiwe, usichukiwe, na kuambia kuhubiri injili huwezi kuchagua. Yesu alisema kama walivyonikataa mimi watawakataa ninyi, kama walivyonikubali mimi watawakubali ninyi. Maana yake there are both. People reject the gospel, others will accept it. Kwa vyote vipo kwenye preaching the gospel. Wakristo wengi hawampendi Kristo, wanajipenda wenyewe. Ndio maana ukihubiri vitu vinavyotick kwenye their mind, watakupigia makofi sana, watajaa, watakuja mpaka wasio na kucha. Hebu sasa focus, wakifika tu Yesu alifanya nini? Hey, na sisi tunataka. So people can actually suffer because they are good. They can get persecuted even when you are going to save them. And wewe unaenda kuwaepusha na moto wa milele, unaenda kuwahakikishia nafasi ya usalama katika wokovu, na wanakupokea kwa mateso, and you purely love them. So it's not always a positive response. Just because you are doing a good thing does not mean you always have a positive effect. Kwa hiyo ndo maana akasema furahini. The response is be joyful.